Tumepiga hatua kwa tulikotoka na tumefanya jitihada kubwa serikali kwa kushirikiana na wenzetu kuweka huu mfumo ambao unaofanya pale taratibu zote za kupitisha mizigo. Tumepata taarifa kwamba kuna mambo ambayo hayaendi vizuri, na tukasema kwamba kwa kushirikiana na wenzetu hapa itakuwa ni busara tukakaa pamoja tukatazama vipi tuweze kuziondosha hizi tofauti au hizi shida ambazo zilikuwepo katika lengo lile lile la kwamba tukifanya mambo kutumia kidijitali basi mafanikio ni makubwa kwa kwetu sote. Lengo la kikao hiki ni kwamba kuja kusikiliza changamoto ambazo zilikuwepo, halafu tutizame kwa pamoja vipi tutaweza kuzitatua changamoto zile. Mwanzo wa kitu chochote ni shida, kinawezekana kikawa kina matatizo, lakini matatizo hayo yasiturejeshe nyuma. Tuondoshe zile changamoto zilizokuwepo ili tupate kupiga hatua zaidi, na ndio lengo la kuweko hapa sisi pamoja.
Hili jambo lina makelele mengi kulikotokea kabla ya mfumo, kwa sababu ucheleweshwaji wa kuhaulisha au wa kuhamisha shehena hapo bandarini. Sasa hivi madhali tumeingia kwenye mfumo, inatakiwa hizi kelele ziondoke, kwa sababu watu tu kuwa tayari, kuwa faster na kila kitu. Kinachoonekana ni kwamba bado hili jambo halijakaa vizuri, na concern nyingi ambazo zitakuja kutoka kwetu, kwa sababu sisi sote hapa wengine wana regulate, wengine wanatoa vibali, lakini sisi ndio tunautumia mfumo wenyewe. Kwa hiyo challenge ziko pale. Unaweza kukutana kwenye TRA, challenge ziko chache. Ukienda kwenye Wizara ya Kilimo kuna challenge kubwa, ukienda ZBS kuna challenge, ZFDA mote kuna challenge zake. Na nyingine inawezekana ni kwa sababu tu kama alivyosema mkurugenzi hapa, ni ule uelewa wa mtandao ukoje, ugeni wa jambo, kwa sababu kila kitu kikuwa kipya kina challenge zake. Lakini kupitia vikao vya namna hii basi ndio tunaweza tukafika haraka kutatua matatizo yetu.
Matatizo yale yote ambayo yametokezea yale ambayo tumeshachukua, basi katika muda wa wiki 2 tutakuwa tumeshapatia ufumbuzi. Kwa hivyo unapofika wiki ya tatu tutakutana tena tuone kama kuna changamoto yote nyingine ambayo bado ipo, lakini tunategemea katika muda wa wiki 2 iwe mambo yote haya tumeshayapatia solution.